Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kikao cha kuleta amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachojumuisha uongozi wa nchi ya Rwanda, DRC na Burundi chaanza huko Luanda, Angola. Baadaye Nigeria kuanza kutumia noti mpya, mchakato unaolenga kubadili au kukabili noti bandia. Nini manufaa ya mchakato huu mzima? Kisha ripoti ya kiini kilichosababisha ajali ya ndege ya Precision Air yawekwa wazi, ikilaumu hali mbaya ya anga, ukosefu wa maandalizi mazuri ya kukabili majanga kwa vifo vilivyotokea. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So Dakta Masalam, popote ulipo na karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Na tuanze taarifa zetu za leo kwa kumulika mazungumzo mapya ya amani ambayo yameanza kufanyika Jumatano wiki hii katika mji mkuu wa Angola, Luanda, ambako rais wa DRC Felix Tshisekedi anakutana na rais wa Rwanda Paul Kagame. Kikao hiki kinajiri baada ya miezi kadhaa ya mapigano makali kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ambavyo vimesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao. Huku haya yakiarifiwa, mamia ya malori ya mizigo yameripotiwa kukwama katika mpaka wa Uganda, huku mapigano yakizidi kunakiliwa mashariki mwa DRC. Mauzo ya Uganda kwenda DRC yana thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 300 kila mwaka. Maafisa wa Kongo wanasema kundi la waasi wa M23 linaungwa mkono na Rwanda, lakini Kigali inakanusha madai hayo. Tusonge mbele. Serikali ya Nigeria imezindua noti mpya za sarafu yake ya Naira Jumatano hii. Benki Kuu ya nchi hiyo imetangaza kwamba serikali imeunda upya noti za thamani ya Naira 200, 500 na 1000. Hatua hii inatarajiwa kusaidia kukabiliana na biashara ya bidhaa ghushi, ufadhili wa vitendo vya ugaidi na utekaji nyara, na pia kusaidia kupunguza mfumuko wa bei. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 85 ya sarafu za Naira zinatumika nchini humo haziko chini ya uhifadhi wa mabenki. Sasa raia wa Nigeria wamepewa hadi tarehe 31 Januari mwaka ujao ili kurejesha noti za zamani kwa serikali. Baada ya hapo fedha hizo hazitakuwa na thamani tena. Lakini huenda hatua hii ikakumbwa na changamoto, kwani takriban raia milioni 36 hawafikii huduma za kifedha. Nchi zingine ambazo zimebadilisha sarafu zake hivi karibuni hapa barani Afrika ni pamoja na Malawi, Zimbabwe na Sierra Leone. Awali nimezungumza na Daktari Neema Robert, mtaalamu wa viwanda na uchumi. Nilianza kwa kumuuliza sababu zinazopelekea nchi kadhaa za Afrika kubadili sarafu zake. Tumsikize.
Kuna sababu mbalimbali ya kubadilisha sarafu na mojawapo mara nyingi kama kunakuwa kuna hela feki ambazo zipo kwenye mzunguko na serikali inataka kuwa na control kwenye hilo, lakini pia kuweka udhibiti zaidi kwenye hela zilizokuwa kwenye mzunguko na sana kama wanataka ku control mfumuko wa bei ambao uko sokoni.
Na vizuri umegusia suala la mfumuko wa bei. Labda fedha hizi au hatua hii itasaidia kivipi kuleta usawazishi?
Kunapokuwa na sera ya kudhibiti mfumuko wa bei, wanaweza kutumia njia mbalimbali, na mojawapo huwa wanatumia hii ya kutoa noti mpya, hasa kwa ajili ya kuweza kupata access ya zile fedha ambazo ziko katika mifumo ambayo si rasmi, ili kuweza kuziingiza katika mifumo rasmi, kujua wanakusanya ngapi ama wanaingiza ngapi kwenye mzunguko.
Na wakati wa kubadilisha sarafu za nchi, ni kipi kipi ambacho huongezeka katika fedha hizo?
Mara nyingi huwa wanaongeza vipengele vya kuweka usalama zaidi kwenye zile fedha ili kuweza kuweka wakati mgumu zaidi kwa wale ambao wanaweza kutengeneza hela feki. Lakini pia kwa sababu teknolojia zinabadilika, kuna mashine mbalimbali zinakuja, kwa hiyo zile noti zinatakiwa ziendane na zile mashine ambazo zimekuja.
Ni muda gani unaofaa kwa watu kurejesha kutolewa na serikali ili kuweza kurejesha fedha hizo? Manake kuna lalama kwamba raia wa Nigeria wamepewa muda mrefu kufanya hivyo.
Kwa mara nyingi inavyokuwa huwaga haitolewi muda mrefu sana kwa hii taarifa mpaka zoezi kukamilika, kwa sababu wanataka kudhibiti kama kuna wale ambao labda wana hela feki wanaweza kutumia hicho kipindi kuzitoa, au mara nyingine inaweza kaleta mchanganyiko na msongo wa mawazo kwa watu kwenye jamii. Kwa hiyo huwa wanaweka muda mfupi sana kwa zoezi kukamilika ili kuweza kudhibiti vitu kama hivyo.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Wizara ya uchukuzi nchini Tanzania imeweka wazi matokeo ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyozama maji katika ziwa Victoria na kuwaua watu 19 mkoani Kagera. Kulingana na ripoti hiyo, juhudi za uokoaji zilicheleweshwa huku wapiga mbizi wakishindwa kuanzisha operesheni ya uokoaji kutokana na ukosefu wa hewa ya oksijeni. Ripoti hiyo haikueleza chanzo cha ajali hiyo, ikisema kuwa uchunguzi bado unaendelea. Alafu kampuni ya kutengeneza tarakilishi ya HP inachuja wafanyakazi wake wakipunguza takriban nafasi 6,000 za kazi kote ulimwenguni. Hatua hiyo ni kati ya juhudi za kupunguza gharama ya uendeshaji ya kampuni hiyo. Hatua ya HP inaongeza idadi ya watu waliopoteza ujira wao katika sekta ya teknolojia mwaka huu, ambapo zaidi ya watu 25,000 kutoka kampuni 72 za teknolojia waliachishwa kazi mwezi huu wa Novemba pekee. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde uhalisia wa hali baada ya shughuli za kukwea mlima Kilimanjaro kurudi shwari kufuatia wiki kadhaa za uwepo wa zuio. Naam, karibu na tusonge mbele. Shughuli za kawaida za watalii kukwea katika mlima Kilimanjaro nchini Tanzania zarejelewa baada ya muda wa majuma kadhaa ya shughuli hizo kukatizwa kutokana na moto ulioshuhudiwa mwishoni mwa mwezi Oktoba. Je, hali iko vipi kwa sasa? Mwanahabari wa BBC kutoka Tanzania Alfred Lasteck anatupa taslifu zaidi.
Jambo, jambo bwana.
Shughuli za utalii zinaendelea
Nzuri sana.
licha ya kuwa wiki kadhaa zilizopita zilikuwa zikisuasua, wengi wakiwa wanahofia moto uliozuka juu ya mlima Kilimanjaro ambao uliathiri miundombinu na kuteketeza eneo kubwa la uoto wa asili. Mpaka sasa chanzo rasmi cha moto hakijawekwa wazi licha ya mamlaka za Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa utalii kuweza kuuzima moto huo. Mvua zinazoendelea kunyesha zikiwa na msaada mkubwa, moto huo umeathiri ikolojia.
Kwa hiyo inapotokea kama kuna moto, inaweza kusababisha kutoweka kwa baadhi au kupungua kwa baadhi ya wanyama au mimea. Mathalan, unakuta mmea huu labda unapatikana Kilimanjaro peke yake. Tunaye maua ambayo yanapatikana hapa Kilimanjaro peke yake. Sasa kama moto ukiendelea mara kwa mara ikaathiri uendelezaji wa yale maua, basi mimea ile inaweza kapotea. Au unakuta kuna wanyama ambao wanapatikana labda maeneo fulani restricted, wako sehemu fulani tu. Ukipata moto mara kwa mara, basi inawezekana vile vile wakapotea. Hiyo ni athari vile vile kubwa.
Katika jitihada za kuhakikisha moto huo hauathiri shughuli za utalii katika mlima Kilimanjaro, waongoza watalii na wapagazi walikuwa mstari wa mbele kudhibiti moto. Wametaka serikali kuwa na maandalizi wakati wa majanga.
Ni shauri tu serikali sasa, wakati umefika wa kuweka mikakati madhubuti, wa kuwa na vyombo vya kisasa vya kudhibiti na ulinzi madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba athari hizi haziwezi kutokea, japokuwa ni vigumu kujua nini chanzo cha moto.
Kwa hiyo mtu anapoenda kuzima moto anatakiwa ana vifaa vya kumkinga kiafya, lakini sisi tunaenda katika hali ya kawaida. Sasa kama mioto itakuwa inaendelea mara kwa mara, ina maana huyu mpagazi anaweza kupata athari ya kiafya.
Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi Afrika na kivutio cha kipekee duniani licha ya athari za kimazingira inayokutana nayo kila uchao. Wafanyabiashara kwenye sekta ya utalii wapo kwenye hatari ya kuathirika, sambamba na ajira za wengi kupotea iwapo mioto hii itaendelea kuzuka mara kwa mara.
Imetokea vizuri sana, wote tumeweza kuwa pamoja kuweza kuzima moto, na pia ikatokea bahati mvua ikanyesha, kwa hiyo moto ukaweza kuzimika. Lakini ni kitu ambacho cha kukaa kuweka mikakati na serikali na tour operators wote tukae pamoja, tuangalie tutafanya nini for the future ikitokea kitu kama hicho.
Wengi wamerejea katika shughuli zao za utalii, lakini maswali mengi kuliko majibu ni namna gani moto unaweza kuzuilika usitokee tena. Alfred Lasteck, BBC, Kilimanjaro.
Shukran Alfred. Na chombo cha NASA cha kuchunguza anga za juu Artemis ambacho kilianza safari Jumatano iliyopita hatimaye kimewasili kwenye mwezi, chombo kikipaa kama hatua za kilomita 130 juu ya ardhi. Chombo hicho pia kiliweza kutuma picha ya ardhi. NASA inaeleza kwamba kufikia sasa chombo hicho kama ilivyotazamiwa tangu kiliporushwa wiki iliyopita kimekamilisha shughuli zake. Fatma Abdalla ana maelezo zaidi.
Kikikaribia mwezi, chombo cha NASA kikitazamia kufika mahali ambapo kimetumwa.
Ndio hatua ambayo hasa umekuwa akisubiri. Picha hizi zilichukuliwa wakati chombo kilipita karibu katika pembe moja ya mwezi na kikionyesha ardhi iliyojaa vumbi na kikipita baadhi ya maeneo ambayo chombo cha Apollo kiliwahi kutua.
This is one of those days that you've been thinking about and dreaming about for a long, long time.
Hizi ni kati ya siku ambazo unazifikiria na kuota kwa muda mrefu sana.
We just saw the Earth set behind the moon as we take the next human-rated vehicle around the moon, preparing to bring humans back there within a few years.
Ndio tu tumeona ardhi ikitulia nyuma ya mwezi, wakati tunapeleka chombo chengine kuzunguka mwezini na tukijiandaa kuwapeleka tena binadamu huko miaka michache kutoka sasa. Hili ni tukio linalobadilisha mambo.
This is game changer.
3, 2, 1, and liftoff of Artemis 1.
Safari ya chombo hiki ilianza kiliporushwa kutoka katika kituo cha kurushia roketi angani cha Kennedy, Florida, na kukituma chombo kuelekea katika mwezi. Katika safari yake kimekuwa kikipiga picha na kuzituma kabla ya kukamilisha safari yake. Kwanza, chombo hakiruki juu sana, kinapaa kama kilomita 130 tu juu ya ardhi ya mwezini. Kisha kinapitia katika njia kuu zaidi iliyopo zaidi ya kilomita 65,000 juu ya mwezi. Huu ni umbali ambao hakuna chombo chochote ambacho awali kiliundwa na binadamu kimewahi kufanya hivyo. Wakati chombo cha Orion kitakapokuwa mwezini kwa wiki kadhaa, chombo cha NASA kitakusanya takwimu muhimu na kufahamu kinaendelea vipi.
Most of those sensors are getting an idea of whether this environment is going to be okay for people.
Vifaa vingi vya kuchukua hisia kama vile kujua kama mazingira yaliyopo ni sawa kwa binadamu, kama vile kuhusiana na miale, kupima kasi na mambo kama hayo, mambo ambayo sisi binadamu kama abiria tunayajali sana.
So things like radiation sensors, motion sensors, accelerometers, things like that. Things that we as human payloads are going to care a lot about.
Kwani safari hii ikifanikiwa, wanaanga watafuata katika safari ijayo wakinufaika kwa maarifa haya.
Na iwapo ilikupita, polisi nchini Malawi wamemkamata mtoto wa kambo wa rais wa zamani Peter Mutharika kuhusiana na ugunduzi wa makaburi ya halaiki yenye miili 30 kaskazini mwa nchi hiyo mwezi Oktoba. Mamlaka inasema walikuwa wakimsaka Tadikira Mavumza kwa siku kadhaa kabla ya kujisalimisha kwa polisi katika mji mkuu wa Lilongwe siku ya Jumatano. Alafu wamiliki wa Manchester United, familia ya Glazer, wamepiga mnada timu hiyo. Wamarekani hao walinunua klabu hiyo ya Old Trafford kwa dola bilioni 1.34 mwaka 2005. Haya yanajiri huku mchezaji nyota wa timu hiyo Cristiano Ronaldo akitarajiwa kuondoka mara moja katika klabu hicho Jumanne wiki hii. Alafu baada ya kuibwaga Argentina, Saudi Arabia imetangaza likizo ya umma Jumatano hii. Timu hiyo ilipata ushindi katika mchezo wake wa kwanza kwenye michuano ya kombe la dunia huko Qatar. Ushindi wa timu hiyo wa mabao 2-1 dhidi ya Argentina ni moja ya timu zilizoorodheshwa kuwa bora duniani, ulileta mshtuko kwa ulimwengu mzima, hata kwangu mimi. Mwisho mwa mitikasi hii leo kutoka BBC, kwa niaba ya kila mtu aliyefanikisha makala haya nasema shukrani za dhati. Mola kiridhia, basi kamiadi nami hiyo kesho kwa toleo lingine la mitikasi leo, lakini ni lynace Mwashighadi, kwa heri.